Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku huu wa mwisho katika mwezi mtukufu wa Muharram, Mwenyezi Mungu atuhitimishie kwa wema. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Na wenye kutoa darasa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi na kufuata, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata, na wenye kuchangia Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Tumefika darasa letu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekaa kwenye pango siku tatu. Henda mtu pengine akauliza alikiswali vipi? Manake shati tuelewe, swala imeshafaridhiwa hapa, alikiswali vipi? Haikuelezwa alikiswali vipi, lakini alikiswali kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiabudu Mwenyezi Mungu kabla hajapewa utumi. Kwa hiyo kuswali alikiswali, walikiswali vipi, walikitawadha vipi, si muhimu wewe. Haya, kuna mambo ambayo kwamba ni muhimu zaidi tu yaelewe. Makureshi walipoondoka kwenye pango baada ya kama tulivyoelezea kumtafuta kwa zishindo zikali sana, na wakaona hawakuambulia chochote, kwa maana hawakumpata, wakakata tamaa kwamba khalas, huyu ameshatuponyoka, ashatushopoka, ashatukimbia, hatumpati tena. Wakaondoka wakarudi zao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa ni kutoka sasa. Abdullah bin Uraiqit huyu ndo ilikuwa ni atakayekuwaonesha njia, wakifuatana na mwenzao Amru bin Fuhair, wao watatu na Abdullah bin Uraiqit wakashika njia ya kuwekelea Madina. Huku Makureshi walipokuwa wamekata tamaa, sasa ndiyo tenda itoke, tenda sasa itangazwe. Haya jamaa, yoyote atakaye kumpata Muhammad na Abu Bakar, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakar, kila mmoja atapata kila kitwa ngamia 100. Elewa, ngamia 100 wakati huo si yoyote anayeweza kumiliki ngamia 100 wakati huo. Yani wewe ukiwa na ngamia mmoja ni kama hivi sasa uko na gari ya kufanyia kazi, una lori. Kwa hiyo ngamia 100 ni kama kuwa na trela 100. Tena trela 100 sehemu ambazo kwamba hakuna SGR, zafanya kazi kisawa sawa. Maana sasa waweza kuwa nazo hizo trela 100 zikawa ziketizia yadi tu. Una trela 100 na zote zabeba. Tena kubeba kwenyewe ngamia na nundu wake, yabebeshwa nundu ya kisawa sawa, 40 feet 40 feet waijaza. Hii ikawa ni daam, yani ni motisha na kuwapa watu himma ya kuweza kuwatafuta hawa. Kuna bwana mmoja alikiitwa Suraka bin Malik katika kabila la Mudlaj. Hawa wako nje ya Maka kidogo. Akaja mtu, kina Suraka wamekaa nyumbani na watu wao wanazungumza. Suraka ilikuwa ni mtu hodari kutausha farasi, ana sifa hodari kutausha farasi, hodari kujua sehemu za watu wanaojificha hupitia sehemu gani. Kadhalika mwekevu, aweza kukurudisha wewe katika malengo yako. Yani kitu wewe umekiona, ana uhodari wa kuweza kukueleza mpaka uamini kwamba mimi nilokiona ni makosa, huyo ambaye hakukiona ndio sawa. Yani fikiria, kuna watu wewe umemuona Sheikh Izudin huyu watoa darasa, mtu akakupa mistari mpaka ukasema kweli sie. Ah. Yani ukayakanusha mato yako kwa habari ya mwenzako. Akaja mtu, sikiliza kwa makini hapa, akaimwaga ile habari. Jamanini, mwajua habari iliyoko Maka? Suraka kama mtu tuseme alikuwa akikaa Mtwapa, au tukisema kwenda Nairobi ni mtu alikikaa Changamwe. Bwana, habari iliyoko Mombasa mwaiua nyinyi? Haa. Kumetoka tenda huko. Tenda gani? Ya kutafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kutafuta Muhammad na Abubakar, na kila mmoja kumetolewa ngamia 100. Suraka akajifanya kama yani hakuipa tension ile habari. Kwa sababu gani? Hataki wenzake naye wasije wakaipa tension, kwa sababu anajua hawa wenzangu ni kama mimi, mahodari, wana uhodari wa kutausha farasi, wana uhodari wa kufuata sati, yani alama za miguu, wana uhodari wa kufuma vyembe. Sasa mimi ni ati nini? Yeye akaifanya kama ile habari hakuisikia, ili watu wasipate kuipa nini value. Na hii ndiyo hali ya watu wa dunia siku zote. Ukisikia wala sadaka hawapendani, ni watu wa dunia. Ukimwona mtu ambaye ajitegemeza kwa Mungu, hampendelei mwenzake kheri na zuri, wallahi huyo ni mrongo. Watu wa Mungu itikadi yao ni moja, muhimu jambo liwe kwa yoyote litakalokuwa. Mimi nataka nitoe darasa, yoyote atakaye kutoa darasa jazallahu khair, yoyote atakaye kuelimisha watu Mungu ambarikie. Lakini akiwa hakulelewa kisawasawa, kwa nini siwe mimi? Kwa nini mimi nisizungumze? Kwa nini sipewe nafasi? We muhimu watu waelekezwe kwa Mungu, au muhimu ni wewe uzungumze? Muhimu watu waelimishwe, au muhimu ni wewe upewe nafasi? Watu wa Mungu huwa hawana kishipa kama hichi. Lakini watu wa dunia hakubali mwendani wake apate, ataka awe siku zote mwenye kupata nani? Ni yeye. Na ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea hadithi ya kuwa wakati wa Nabii Allah Isa, sikiliza hatari ya kuwa mpenda dunia. Wakati wa Nabii Allah Isa walitoka watu watatu kwa usafiri, wako safarini, kishtuka wameliona jabali la dhahabu. Jabali sio jiwe, sijui mwanifahamu maana ya jabali. Yaani we uone kama ile na World Center ile dhahabu, si masala umeliona jiwe au kiatu cha dhahabu. Jabali la dhahabu. Dhahabu hii kila waisugu wapo dhahabu, kila waisugu wapo. Jamani, ne mwajua hii hot cake tumeipata. Sasa tutieni boma iwe yetu sisi watatu, sawa? Sasa Wewe 1,000 nenda mjini kanunue chakula, sisi ukata kuni. Maanake lazima tupige kambi hapa. Sasa wewe nenda kanunue chakula utuletee cha wiki. Kwanza tuletee cha leo tule, kisha cha wiki. Haya, ule mmoja akatoka kwenda mjini kununua. Ule alikwenda mjini asema, mimi nitawatilia sumu kwenye chakula, wale wafe, jabali nitalipata mimi peke yangu. Mambo kugawanya, he jabali wewe utalimaliza. Na wale wasema, bose, wajua jabali kugawanya sehemu tatu ngumu, afadhali kugawanya sehemu mbili ni rahisi. Ule akija tufanye nini? Tumtinde. Subhanallah. Huyu akaenda akanunua chakula, akaja nacho, kakitia sumu tele, tena sumu ile sumu ambayo ukidara hakuna nipe maji, hakuna hata kuna nipe maji, ile ukila tu ule. Sisi huku ita sumu ya yonda, manake sumu hatari ni zile sumu zituliwa mayonda, zile ni sumu hatari sana, manake yonda na harufu ngumu mpaka kutoka yonda, mpaka kutoka roho, ana roho ngumu. Sasa sumu zao ni kali ushinda sumu ya panya. Basi akawatilia sumu, akaja. Walipokuja jamaa wakamwambia, wakamuinda huweka chakula, wakamtinda. Wamemtinda hawajui na wao, kumbe kwenye chakula wametiliwa na wao wakala, wakafa wote. Ndio Mtume swalla sallam akaelezea, lau kana libni adama wadin min adh-dhahab latamanna an yakuna lahu wadiyani. Lau binadamu angekuwa na kiwanda cha dhahabu angetamani ngipata na cha pili. Wala yamlahu fahu illa turab, hayamtoshi mdomo wake, hamtomshibisha ila mtanga wa kaburini. Basi binadamu hatosheki, lakini ni binadamu aitakao dunia, lakini atakao akhira Mungu humpa kinaa, akakinai na akamtamania mwenzake. We angalia katika mfano wakati wa ghazwatu Mauta, ni vita hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumiliza masahaba akiwemo Jaafar bin Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Katika hivi vita waliuawa sana Waislamu. Mmoja ni Jaafar aliouawa akakatwa mikono mpaka akaitwa Jaafar at-Tayyar. Mwenyezi Mungu akambadilishia mikono mbawa. Katika vita kama hivi, baada ya kumalizika vile vita, sahaba elezea, nilikuwa nikimtafuta ndugu yangu, nimebeba maji, namtafuta ndugu yangu nimpe maji. Nikampata yule ndugu yangu, namuinua nataka kumpa maji, nikasikia anin kitunu, ah. Yule ambaye ataka kupewa maji yuko kwenye sakaratil maut, amwambia kuna mwenzangu ayahitaji zaidi, kampe yeye. Wewe afa kunwa wewe, kisha nitampelekea. Ampelekee yeye mwanzo. Asema nikampelekea yule, nimemuinua nitaka kumpa, kukatoka tena sauti nyingine, mtu wa tatu. Yule naye asema mpe mwenzangu yeye ahitaji kunwa, kisha mpelekee yeye. Asema nafika kwa yule amekata ruhu, narudi kwa huyu wa pili amekata ruhu, narudi kwa ndugu yangu amekata ruhu. Kama mimi subiri wala subiri. Subhanallah. Angalia watu mpaka hadi ya wao wafa, huyu wamtanguliza huyu, huyu wamtanguliza huyu, huyu wamtanguliza huyu. Wakati wa Imamu Abi Hanifa kuna kadhi alikuwa amewekwa, au ni wakati wa Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu ar-Rashida, al-Khalifatu ar-Rashida Umar bin Abdul Aziz, khalifa wa tano. Kuna watu wawili walikuja kuleta kesi kwa kadhi. Sikia kesi yenyewe, kesi hiyo kwa kadhi. Sikia kesi, sikia kesi za hao, na sikia nenda kaulizia kesi za yeo. Watu wawili wamekuja, Maulana, naam, mimi nakushtakia huyu ana nini? Huyu ameniuzia mimi ardhi, sawa? Huyu ameniuzia mimi, Lakini ile ardhi nilifukua kisima nikapata dhahabu, nikapata mtungi wa dhahabu chini. Mimi na yeye hatukukubaliana niuzie dhahabu, mimi tumekubaliana niuzie nini? Ardhi. Kwa hiyo hii dhahabu ya nani? Ya mwenye ardhi. Yani mimi nimenunua kwako wewe nini? Ardhi. Wewe umeniuzia ardhi. Mimi kwenye ile ardhi nikifukua nikapata kwenye kisima nafukua nikapata mtungi, yani begi lina dhahabu. Wengine manake tukinena mitungi hawataelewa mitungi ni nini. Au mtungi, siku hizi waelewa kuna mtungi wa gesi. Si haba umetustiri mtungi wa gesi. Zamani kulikuwa kuna mitungi watu wakitia mali kisha huzikwa yale. Sasa asema mimi nimenunua ardhi, ndani ya ardhi hatukukubaliana kwamba mimi kilioko chini, mali yoyote aliyoko chini ni yangu, mali yake. Namwambia lazima uyatukue, asema la, mimi nilikuuzia ardhi na kiliomo ndani ya ardhi. Amwambia mimi la, hatukuzanyiana kiliomo ndani ya ardhi, mimi nimenunua ardhi tu, haya mali ni yake, ni haki yake, lazima yatukue. Unamwambia na mimi siyatukui, mimi kitu nishauza, chochote kilioko nchake yeye. Kesi hiyo. Hebu wewe fikiria hawa watu utawahesabu ni watu aina gani? Ule kama ni wakati wa seo, kama alhamdulillah, nisharudisha profeti yangu, sio? Nishairudisha yote alhamdulillah. Zareni la nguvu. Kadhi imeshindwa hukumuni, huyu anena si yangu, huyu anena ni yako, mimi situkui, na ule asema na mimi situkui. Kadhi akamwambia sikiliza, wewe una kijana? Akamwambia eh. Gani? Mimi nina wa kiume. Na wewe? Asema na mimi nina wa kike. Asema baba wewe afaa kuwa mkwe wa huyu na baba wewe afaa kuwa mkwe wa huyu. Hayo mali mlioyapata mpe huyo kijana cha kiume, ampe huyu mahari. Ngoma hawataki. Kasema madamu wewe umehukumu hivyo. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar alitaguliwa ni kadhi. Meketi siku hiyo akaja akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, ya Khalifa Rasulillah. Sayyidina Abubakar alikuwa haitwi Amir al-Mu'minin. Wa kwanza kuitwa Amir al-Mu'minin ni nani? Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar alikiitwa Khalifatu Rasulillah. Ndio ukiona wewe katika khutba usishangae mbona huyo humbagua. Habaguliwi kwa sababu jina la Amir al-Mu'minin lilianza kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar alikiitwa Khalifa. Sayyidina Umar akaja kwa Sayyidina Abubakar akamwambia, ya Khalifa Rasulillah, mimi sitaki tena ukadhi. Kwa nini bwana? Yaani wewe umechoka kuwatumikia Waislamu? Akamwambia sikuchoka, lakini naona nala mshahara wa bure, hakuna kesi yoyote itwao kwangu mimi. Watu mwenye nacho humsaidia asokuwa nacho, mzima humjulia mgonjwa. Kila mmoja ana hamu na mwenzake, kila mmoja ampendelea mwenzake, alipendelea mwenyewe kheri. Watu hawa wataka kuhukumiwa na jambo gani? Kwa hiyo haina haja mimi nitukue mshahara wa bure. Wakati wa Sayyidina Umar sasa ni kiongozi ambayo itakuja hapa, wamekwenda kuifungua Kisra, wameiftahi Kisra, ufalume wa Furs wa Persia. Wakatukua yale mali mpaka nguo za ule mfalume zilikuwa zimeshonwa na dhahabu, koti la dhahabu, kanzu ya dhahabu na kitaji cha dhahabu kina almasi. Akaletewa Sayyidina Umar. Alipoletewa huko mbele ya Sayyidina Ali, Sayyidina Umar alinena maneno akasema, wallahi hawa ni waaminifu wa kweli, maanake wangetukua hii nani angewajua? Sayyidina Ali akamwambia, ulikuwa mwaminifu wewe na Mungu wako na Mungu akawajalia wao waaminifu kwako wewe. Na lao ungekuwa wewe wa mukhini Mola wako na hawa waliokuwa tini wangekukhini wewe. Na ndipo yeye sasa wakati wake yeye Sayyidina Ali bin Abi Talib aliulizwa, akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, mbona wakati wa Abubakar hakuna zita? Mbona wakati wa Umar hakuna zita?
Mbona wakati wako wewe ndio zita? Akasema Abubakar na Umar alitupata sisi. Sisi tulikuwa tuambiwalo na viongozi wetu hewallah, lakini mimi mmewapata nyinyi wakorofi. Tatizo haliko kwangu mimi, wala uzuri alikuwa si kwa Abubakar na Umar. Uzuri ni kwa wafuasi wa Sayyidina Abubakar na wafuasi wa Sayyidina Umar. Lakini wafuasi niliowapata mimi wakorofi. Ukiambia kulia ukwambia kushoto. Sasa siku zote watu wa dunia hawapendeleani mazuri. Suraka akainuka kwa siri, ana mtumwa wake akamwita, akamwambia njoo, ntukulia farasi wangu, nenda mahala fulani kamfunge, namwambie kuna msichana wa kazi akupe begi langu la mishale, uliweke karibu na farasi, kisha we uondoke, usionekane na mtu. Hakikisha mtu asijue kwamba amekuona huyu farasi ukitoka naye. Mimi nitakuwa nazungumza zungumza na jamaa pale kama kuwafanya nini? Ha? Kuwazubaisha. Basi Suraka akaketi pale kama kutia story. Mara akaingia mtu akasema, jamaa, nimemuona Muhammad na Abubakar na Amru bin Fuhair na Abdullah bin Uraiqit hupita ndia ya pwani, wenda nafikiri waelekea Madina. Suraka akamwambia, asiwo hao, mi hao mmewaona ni fulani na fulani na fulani na fulani, wamepotelewa na wanyama wao huwatafuta, ili kuipoteza ile nini topic isiendelee. Umeonana nao? Nimewasalimia haswa mimi. Angalia watu walivyokuwa korofi, kila mmoja ataka kupata yeye. Subhanallah. Jamaa akasema ya kweli. Sasa huyu aliowaona amewaona, ikabidi aamini maneno ya nani? Labda mimi wafananisha tu. Wakatoka Suraka, baada ya watu wameshaamini kwamba ile story sio, Suraka sasa akatoka akaenda akamtukua farasi, akawa na hakika kwamba huyu jamaa alomwambia maneno kwa amemwona mtume ni nini? Ni kweli. Akatoka. Kutoka kweli akawaona. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu ardhah, ilikuwa tabia yake mara huweko upande wa kulia wa Mtume swalla sallam, mara huwa upande wa kushoto, mara huwa mbele ya Mtume, mara huwa nyuma, kusudi haamini time yoyote. Mtume swalla sallam amuuliza, malaka ya Ababakar, una nini wewe? Amwambia, ya Rasulullah, nikiangamia mimi nimeangamia mimi kama Abubakar, ukiangamia wewe umeangamia umma. Mimi siaminishi, sitaki jambo lolote likufikie, na ikiwa kuna la kukufikia nataka linifikie mimi mwanzo. Suraka kawafuata kafuata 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 mpaka sasa amewakurubia, ataka atoe chembe. Jua manake kuwaambia jisalimisheni haitowezekana. Na hapa amewafuata kiasi mpaka kwamba huyo Abdullah bin Uraiqiti alikuwa akiwaonesha njia, ashawaambia sasa, mkishika hini sasa nyinyi ni moja kwa moja mpaka wapi? Madina. Kwisha, ashamaliza kazi yake. Amebakia Mtume swalla sallam na Sayyidina Abubakar na Amr bin Fuhair. Suraka akaona kwamba mimi hawa nikiwaambia simamani hawatosimama, kazi mimi kulenga, na ni hodari wa kulenga. Suraka kutaka kutoa chembe, farasi mezama. Suraka, mambo gani haya? Msijaliwa kumuona farasi kuzama miguu. Suraka sasa hapa Yula kuwa yeye haamini Uislamu akasema haya hayawezekani, huyu Muhammad ana Mungu huyu wamlinda. Dawa akaita, ya Muhammad, niombee kwa Mola wako, nikitatulika katika hili tatizo nitawawata na safari yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nitakuombea na hutokoma. Ayua tamaa, mefeli ile namna, ngoja nijaribu tena mara pili. Waswahili kuambia tamaa ya nani? Ya fisi. Suraka farasi akatoka. Kutoka Suraka akasema, wajua labda barabara hii laini laini mmefanya mistake, ngoja nipitie kwa upande huno. Ngamia 200 baba, nirudi zangu hivi hivi. Hawa. Akasonga mbele. Kusonga akatoa tena chembe, farasi du. Mbona leo mambo mapya haya mimi sijawahi? Na ajabu, Suraka elezea kwamba mkono mimi nimeshika chembe lakini hautoki nyuma kuja mbele, umekwama pale pale. Yaani yeye ataka kutoa kile, huku ameshika uta. Unajua uta? Kizungu ankula nini? Ha? Sisikii lolote. Halitamkiki hilo. Basi ina zito hilo. Mkisha mtantia mimi matatizoni. Ni hilo hilo muliwalo. Ha? Mwisho nitalitamka hivyo. Kwani ukinena M A M A mwisho utanena ye mama. Sasa hilo neno maneno ya kizungu mengine hayana maana. Na mimi muamu. Ule uta sasa, huku umeshika uta, huku utoa chembe, mkono umesaki. La kufanya, ya Muhammad, sasa ninawapa ahadi ya mwisho tena, nawaahidi mukiniombea kwa Mungu na hii silaha zangu nitawapa nyinyi. Mtume swalla sallam akamzungukia akamwambia, tutakuombea na silaha zako tukua mwenyewe, lakini utarudi tena. Akamuombea ikatatuka. Suraka akasema, najua shahada mara ngapi? Pengine sasa nitafaulu. Akarudi nyuma sasa mwanzo. Ili si wajua wewe, wajua saa nyingine kurudi nyuma sio maana ya kufeli. Kile chembe lao hakirudi nyuma hakitotoka na nini? Kila kikirudi nyuma zaidi huzidi kutoka. Sababu hiyo saa nyingine wewe usiseme rudi nyuma, urudisha nyuma. Saa nyingine kurudi nyuma ndio kutoka kwa mbio zaidi. Wewe angalia wale wakimbiao lazima mguu mmoja urudishe nini? Ndio aondoke nao kwa nguvu. Lakini leo akasimama namna hii nini? Labda we chura. Sema ngoja nirudi nyuma, nikitoka nitoke na spidi kali. Suraka kutoka ndo kuzama kabisa. Sasa ikabidi ya Muhammad, na tukua ahadi, silaha zangu, mali yangu na kila kitu changu, na la kubwa zaidi nimetukua ahadi, nitakaye kuonana na yeyote nitawatoshelezeni nyinyi. Yani nitamwambia huna haja ya kwenda kuwatafuta, mimi natoka mpaka Madina. Hawa jamaa wameshafanya nini? Wameshafika. Na nikawa na hakika kuwa kwamba haya mambo hayawezi kupatikana kwa kiumbe ambaye kwamba ni wa kawaida, ila ni mtu ambaye kwamba ana ulinzi kutoka kwa Mola wake. Maanake haya hayajawahi kunitokea mimi, wala sijawahi kuyasoma kwenye nini vitabu, wala sijayasikia kwa masikio yangu. Subhanallah, tumsalie Mtume. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Angalia Mwenyezi Mungu humnusuru kwa vitu vyake, yani vitu ambavyo wewe hufikirii, Mwenyezi Mungu ndio huweka nusura ndani yake. Mtume swalla sallam akamuombea, akamwambia hatutaki silaha zako wala hatutaki mali yako, rudi nayo, lakini Turudishie watu. Suraka ataka kuondoka, Mtume swalla sallam akamwita, ya Suraka, ndo amwambia, jamanini, wallahi wallahi hii dini Mwenyezi Mungu ataitimiza kama alivyomwambia Mtume Sayyidatina Fatima, la yutimmanna Allahu hadha al-amr bi'izzi azizin wa dhulli dhalilin. Mungu ataitimiza hii dini ifikirie kullu baiti hajarin wa madar, kila sehemu itafikia, bidhulli dhalilin wa izzi aziz. Atakaye atake, akatae akatae, lakini Uislamu utakamilika. Sharafu ni mimi na wewe kusimama katika kuunusuru Uislamu, lakini Uislamu utanusurika. Mtume yuwagura kwa kujificha. Sikiliza kwa makini. Mtume yuwagura kwa kujificha. Mtume ametolewa tenda ya kuuawa, na huku amwambia Suraka, ya Suraka, kaifa bika idha ulbista siwara Kisra, utakuwa vipi wewe utakapoveshwa bangili za mfalume wa Kisra? Yani wewe leo chukua ile nchi ambayo kwamba imevunjika vunjika. Ni nchi gani hapa ulimwenguni? Yemen. Hawaitambui. Au nchi gani ambayo hata rais hakuna? Somalia. Au wapi? Libya. Libya, Iraki. Yani nchi haitambui yenyewe iko namna gani. Uiambie, umwambie mtu aliyoko kwenye nchi ile, utakuwa vipi wewe ukiingia State House kukaa kwenye kiti cha president? Haya maneno gani huyu ya neno? Si maana waiambia Russia ni nchi ambayo kwamba lao ikiamua kupambana yaweza. Wewe muelezea mtu, wewe mwenyewe huko wendako hujafika, wewe huna jeshi, wewe umetoka umejifita. Yula yote haya Suraka, mimi nakwambia huu Uislamu ambao mwaona leo mimi natoka na huku nimejificha, wallahi ile nchi kubwa ambayo kwamba nyinyi mwaiona imetawala ulimwengu, Uislamu wangu utafika nchi kama hiyo. Suraka amwambia awakainun dhalika, hilo litakuwa? Akamwambia litakuwa, niandikie. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Sayyidina Bakar, muandikie kwamba mimi Muhammad nampa amani Suraka, na kwa kuwa atakuja kufanya jambo fulani na fulani na fulani. Suraka wakati wa fathi Maka aje ataka kuonana na Mtume, watu wamzuilia, mwambie ya Rasulullah, mimi ni Suraka, ule wakati wa wewe enda Madina na hii mkataba ulioniandikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amkurubishe. Aketi Suraka aishi mpaka wakati wa khilafa Sayyidina Umar, ana miaka zaidi ya 80. Iftahiwe, Waislamu waingie, waftahi Persia. Sayyidina Umar aulize yuko wapi Suraka, ambiwe yuko nyumbani, amwambie muiteni aje avalishwe. Takbir. Na mengi yatatimia, sisi tu tuna wasiwasi, lakini wallahi hakuna aloleleza Mtume ila lazima litakuwa. Suraka arudi zake Madina, arudi zake Maka. Suraka aliporudi Maka, jamaa kila muulizao vipi Suraka, asema mimi natoka mpaka ndani ya Madina. Hawa jamaa hawako tena, wameshafika, washapokewa Madina. Suraka amechukua ahadi kwamba yeye atawakatazia habari yoyote ya kuonesha wao wako mahala fulani. Suraka alipopata habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafika Madina, atoboe siri, aseme mimi nilipambana nao. Abu Jahali amwambie pumbavu wahid, na ukafanya nini? Amwambie ya Abu Jahali, si mambo ya sala ya upumbavu, hata kama ni wewe ungetokwa na tui jembamba. Mambo yalonipata mimi Abu Jahal si madogo. Mimi nilikuwa nendao, ardhi ilikuwa hunila mimi. Lakini Muhammad hana chuki na mtu. Muhammad hana kinyongo na ilikuwa aweza aseme nenda miza yeye.
Kanyaga yeye, maliza yeye. Mimi wao wajua mimi nataka kuwaua na nikapatikana na matatizo, wakaniombea Mungu mimi, Mungu anitoe kwenye matatizo. Habari ni hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakaendelea na safari yao, wakapita sehemu kwenye khaima. Khaima kama hii ni tent, ni ya mwanamke mmoja alikiitwa Umm Ma'bad, ambao hichi kiswa huzungumziwa sana. Kuna kasida uliotolewa nene, twampenda mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa hoyo Ummi Ma'badi na Saidina Ali na Miqdadi. Sasa hoyo Ummi Ma'bad, Ummi Ma'bad jina lake ni Atika binti Khalid. Huyo Ummi Ma'bad, hili ni jina tu alikuwa amepewa, ni nickname, akiitwa Ummi Ma'bad. Nickname yake akiitwa. Waarabu walikuwa wapenda vitu viwili katika majina, ima laqab au umme au abi, Abu fulan au ummu fulan. Ukisikia Ummu Hani manake ni mamake Hani, Ummu Kulthum mamake Kalthum, yani kijana chake akiitwa Kalthum. Sasa ukisikia Ummu Ma'bad, yani mwanawe akiitwa Ma'bad, au kutegemezwa na mahala fulani, au atapewa nickname, laqab kuitwa Salahuddin, Izudin, Shamsuddin. Umefahamu haya majina ambayo kwamba hata ule mmoja, siku moja kulikuwa kuna kijana duko hasikii. Mwa maana duko hasikii, sikuwa hasikii mashikio, yani mtukutu sana. Babake siku hiyo amwambia, alikiwatolea tarehe, asema wakati wa daula ya Abbasia walikipenda sana majina ya Almuntasir lillah, Almuizzu lillah, Fadhlullah, namna hiyo, Mu'tasim billah. Sasa ule kijana amwambia, baba, mimi ningezaliwa siku hiyo ungekuwa naitwa nani? Akamwambia, we mwanangu, ungekuwa waitwa A'udhu billah. Maana usilumoko usikie kama Mu'tasim, wewe ungeitwa a'udhu billah wewe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi iliyokuwa sahihi, Umm Ma'bad aelezea asema, nilipokuwa kwenye khema yangu mara nikaona watu watatu wamenijia mpaka kwenye khaima, wakanisalimia salamu alaikum, wakataka chakula, nikamwambia hakuna chakula na chochote hapa, hakuna hakubakia maziwa, wakasema hakuna maziwa yalobakia. Sasa asema kulikuwa kuna mbuzi mmoja amebakia, ni mgonjwa miskini, hakwenda malishoni sababu ule mbuzi kigonjwa, mbuzi mwanamke mgonjwa, hawezi lolote. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamuuliza, akasheria, huyu hana maziwa? Akamwambia hana. Utaniruhusu ni mkame? Ambia, huyo licha kupata maziwa ya kunwa nyinyi hata tone huyo. Huyo hata duhu hana. Unajua duhu lile ndani ya mfupa lile, mkulwa duhu lile. Huyo hana chochote, hana afia. Akamwambia mimi nakuomba ruhusa. Akamwambia ruhusa. Umm Ma'bad sasa nataka kutizama mbuzi huyu. Ye maana kutokwenda malishoni hawezi chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka kwenye nyato zake akazipiga. He, usiulize. Yale maziwa aka hufura zile nyato. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba chombo.
Akakama, akamwambia haya, kunwa wewe mwanzo. Sema Umm Ma'bad, nikanywa mpaka hata tawait, mpaka nikashiba. Akakama, akampa Amru bin Fuhair, mtumwa wa Sayyidina Abubakar. Na angalia, huyo ni kiongozi, sio aseme ngoja ninywe mimi. Mwanzo kunwa nyinyi nyinyi. Na ndio yeye aliweka msemo akasema, saqil qaumi akhiruhum shurba, muandazi hula sio hawetu ipitacho mwanzo mpaka akimaliza kuandana au ukimaliza sasa kula vipi? Ah, sisikinda ameshiba kwa zile zipitazo. Tena wangala zinofuzi zuri. Saqil qaumi akhiruhum shurba, hii ndio ilikuwa kaida, mwandazi hula mwisho, ima hupata au hupatwa. Mtume swalla sallam akakama, akampa mtumwa mwanzo kunwa wewe, akakama akampa Sayyidina Abubakar, akakama ndio akanwa yeye. Alipomaliza akakama mingine, akamwambia na haya utamwekea nani? Mumeo akija. Si mtihani ono, utamwelezea yeye we mume kwamba mbuzi huyu ametoka na maziwa. Lakini ni jambo hili haliaminiki katika akili, hata akija nikimweleza aone ile hali. Na hii si mwanzo miujiza hii ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sote tunajua tarehe yake ya kuzaliwa. Sisi husoma Mtume kazawa ni mwana, alizaliwa yatima, ingawa uyatima wake wa kusikitisha sana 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 sana. Inshallah wakati tutakapokuingia kusoma sera tutakuja kuelezea uyatima wake. Wanawake walikuwa wana tabia wa mashamba huya mjini kutafuta vijana waliozaliwa ili wawasondeshe wapate chochote. Kwa hiyo wanawake wa kitajiri wenyewe wataka kujiweka smart smart, hawana time za kunyonyesha nyonyesha, au wapenda kunyonyeshewa na wanawake wa mashamba kwa sababu hunyonya maziwa na hunyonya ushujaa. Kwa hiyo wanawake wa mashamba mashujaa. Utamwona mwanamke kwamba ameingia nyumbani utukua panga una nini? Kuna nyoka mara moja ndamuua. Hawa wa kwetu atakuya utakuya kumdirika yule kitanda ni nini? Kombo mwiko. Huko yule kitanda, hey, mwanamke unani yoto wa hutuba? Kuna kombo mwiko ingia chini ya kitanda. Sasa kombo mwiko yeye kukimbia wewe na yeye hukimbia yeye. Sasa mpate na mume naye nalo khawafi wote warukiana yule kitanda. Sasa wale wanawake wa mashamba Mwenyezi Mungu huwapa ushujaa. Sasa walikuwa wapenda Waarabu kutukua watoto wao kuwapa wanawake wa mashamba kusudi ili watoto wao wainukie na tabia nini? Ya ushujaa. La kwanza. Pili, watu wa mashamba ndio wanaobakisha lugha ya asili siku zote. Wewe leo nenda kwa mzee yoyote aketio shamba miaka 50 mpaka sasa, utampata Kiswahili chake hakuna mambo poa, hakuna. Au vipi fiti, hakuna. Hakuna lugha fiti kwao. Au dole, hakuna dole wala ngumi. Kwa sababu kwao huhifadhika ile muhini kuya huyu kuya huyu. Na sasa hapa kwetu Mombasa na Watanzania wameingia nao tuletea lugha sampuli sampuli, hutuingizia hichi wakatuingizia na sisi yalla warahum na lugha ya kimaskani. Basi tumekwenda mpaka watu wazima nao wamekuwa unena kimaskani. Umeona? Kwanza ushujaa, pili kuhifadhi nini lugha, tatu wapata lugha ambayo kwamba piwa piwa haikutangamanishwa na kitu. Sasa walipokuja watu wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mwaka ule Mungu akajalia waliozaliwa wengi mafahali. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wengi waliozaliwa mafahali. Watu kila endao hutukua kijana, endao hutukua kila yao kwa kwa mamake Mtume Nana Amina, akiambiwa hana baba lakini sijui nani atamlipia. Kazi ya bure, minketi ninyonyeshe mtoto bure, sipati chochote. Henda zake. Kila mtu aendao akia kwa Mtume swalla sallam, henda zake. Halima akaja na yeye, alipoambiwa namna hiyo akamwata. Walipokuwa wataka kutoka sasa, wale waume zao huja saa fulani kuja kuwafuata ili waje na wale watoto. Mume wake Halima akamuuliza, mbona wewe warudi peke yako? Asema, mtoto alioko nkiyatima hana hata baba, tapata nini? Si wenyewe ndaa tutukue tena na kijana tuongezee. Akamwambia, maadamu umetoka kuya kutukua, mtukue, na Mungu atatufungulia kwa hoyo hoyo. Halima ikabidi arudi kwa amri ya mumewe kumtukua. Halima asema, sisi tulikuya na punda kigoro hakiwezi kwenda. Punda mwenyewe hand zivu kama yeye hakuna. Yaani akitaka kuinua guu mpaka swali istikhara. Asema tulipotukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, punda wetu alikiwapita punda wote, mpaka watu wakiwaambia, Halima, wewe punda wenu mmemtia upepo? Punda watembea kama nini. Halima asema alikuwa na mtoto akimnyonyesha akiitwa Shaima. Asema Shaima siku zote humbadilishia wele hii akimbadilishia wele hili, yani titi hili akimbadilishia titi hili, au bubu hili akimbadilishia bubu hili, sababu maziwa ni kidogo. Nilipomtukua Mtume maziwa yalikuwa yakiyaa kwenye kifua chake. Na Mtume swalla sallam asema alikuwa hakubali kunywa matiti mawili, alikinywa lake moja tu, moja akimwatia mwenzake. Hana uchoyo kuanzia kijana. Maana jana nyingine hataki na Allahumma salli wa sallim alayhi. Halima asema mbuzi wetu walikuwa wakenda wakilisha, mbuzi wetu wakenda wakirudi wote wameshiba. Wale watu wengine wote walikilaumiwa, nyi ulisha wapi mbuzi? Mbona hamulishi alisha hapo mbuzi wa Halima? Asema ulisha hapo hapo. Mwenyezi Mungu huwamezea nyasi wale mbuzi wa Halima. Subhanallah. Asema hakuna miaka ya baraka kama ile miaka alikuwa akiketi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lazima ingie baraka. Ikiwa kuna baraka yoyote, masdari yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Nabii Allah Isa alikuwa akiomba waja'alani mubarakan aina ma kuntu, takuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baraka yeye hayazaliwa. Na Amina asema mimi sikujaliwa kuanzia nibebe mimba ati siwi kutema mate, siwi kuchafukwa na, siwi kula udongo, siwi kula mavi ya kuku. Hata hayui yale mambo yanayoshika wanawake ya mimba, hayui kwamba mimba huwa ina mambo kabisa. Lam tashku shay'an ya'khudhu niswana, hakushtakia chochote ambacho kwamba huwapata wanawake kabisa, hata siku moja. Hawa wetu tena hata siku nza tufaha hata kama bibo uyatoe wapi? Natamani mabibo tena liwe na korosho lake. Mwanamke we dharubu ha? Makanju ndo mabibo. Au wakwambia hata kama matonga Mombasa hii utatoa wapi matonga? Mwanamke wa Kiamu akwambia natamani matonga, natamani ziwewa, natamani zitakwe. Utazitoa wapi Mombasa hii? Khalid utazipata hapa? Amena Khalid uende kumtukulia matondoni.
Ye Nana Amina hakupata masala kama haya kabisa kabisa. Hata utungu wa kuzaa hakuusikia. Utungu pia Mwenyezi Mungu alimuondoshea akawa hakuusikia. Angalia baraka. Kwa hiyo baraka ilianza kuanzia Mtume ni kijana sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shaima asema la, Ummu Ma'bad asema, Atika binti Khalid asema, wakaondoka. Cha kumshangaza huyo Ummu Ma'bad ni kuwa ni mwanamke halikuwa hatoki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika tu akamuuliza, ya Ummu Ma'bad, amenijuaje huyu? Wajua wewe waweza kupambana na mtu kawa wewe ni famous, ukajua kwamba mimi ni famous, lakini mimi najua mimi sijulikani. Kisha mtu akakuja kwamba Izudin, lazima likushangaze, amenijuaje juaje huyu? Ya haswa sasa mtu aje akusalimu. Ona, sisi Waislamu ndugu zangu, katika sunna za Uislamu ni tukikutana tusalimiane na tuambiane majina yetu na majina ya baba yetu. Mtume swalla sallam asema minal jafa, mmoja katika tabia ya ugumu ya mtu ni kumuingilia mkewe kama wanavyoingilia na punda. Haifai, lazima kuwe na mbwembwe mbwembwe mwanzo, lazima. Sio uende tu mwambie basi akupiga na mateke. Kisha akasema wa minal jafa an yaltaqiya almuslimani fayatasafaha, wakutane Waislamu wawili wapeane mikono, wala yasalani an ismi wa ismi abi, wasiulizane jina lako na jina la babako. Lakini hivi sasa mtu kumuuliza saidie, salamu alaykum, mimi naitwa Izudin bin Alwi, mwenzangu nani? Bosi untumwa, si ndio ilivyo? Lakini ndio Uislamu. Uislamu yataka tujuane. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam automatically kumuona tu akamwambia ya Umm Ma'bad. Umm Ma'bad ikampa shock, mimi hakuna nijuae hili eneo, itakuwa huyu mtu atoka umbali amenijuaje? Umm Ma'bad akasense kuna kitu kwa huyu si cha kawaida, haiwezekani mtu aje tu akuite jina, huyu mtu si wa kawaida. Asema Umm Ma'bad, mwanzo kusikia namna hii nikajua hawa watu si wabaya. Na kitwabia wanaume wakiwa watatu au wanaume wakiwa wawili si haraka kumughuri mwanamke mmoja, lakini wanawake wawili waweza kumughuri mwanamume mmoja. Poleni, haya nitaka kuyazungumza. Yani wanaume ni haraka sisi kuona haya tukiwa wawili kumtongoza mwanamke mmoja, lakini wanawake wawili ni rahisi, ima wakamtaka wote wawili ule mmoja au mmoja akamtaka. Yani wanaume wawili waweza kuaminika kwa mwanamke, lakini wanawake wawili kwa mwanamume mmoja hatari. Sijui mmenifahamu? Sijui mmenifahamu. Katika ilmu ya maumbile ya kitabia ya wanaume, kwa hiyo pale tunenapo mwanamke na mwanamume hutofautiana, haimaanishi hutofautiana kithawabu. Hata maumbile, fikra anazofikiria mwanamume siku zote sizo fikra anazofikiria mwanamke. Matamanio anayotamani mwanamume siku zote sio matamanio anayotamani mwanamke. Wajua, upungufu wa mwanamke ndio ukamilifu kwake yeye, na upungufu wa mwanamume ndio ukamilifu wake yeye. Kwa sababu gani? Wewe wataka ukamilishwe na mwanamke, na mwanamke ataka akamilishwe na mwanamume. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, hunna libasul wa antum libasul. Wewe uko tupu, nguo zako ni mwanamke, na mwanamke uko tupu, nguo yake ni nani? Kwa hiyo ule upungufu wangu ndio ukamilifu wa kukamilishwa na nani?
Na upungufu wa mwanamke ndio ukamilifu wa kukamilishwa na nani? Lakini wanawake miskini wanakwenda wakati watiwa wakamwambia pigiani haki zenu, tunataka haki sawa na kwani wewe lini uliambiwa wewe mwanamke si sawa na mwanamume? Kwa hiyo hii itikadi ni wao wenyewe wameibuni wanawake katika fikra zao, katika saikolojia zao kwamba sisi bwana si sawa, hawa wanaume hutubagua. Si sawa kivipi? Ni nyinyi mmejibagua, lakini hakuna alowabagua. Mwanamke aweza kutoa ushauri wa kushinda mwanamume? Masala kiakili, huwezi kunena mwanamume ana akili kushinda nani? Kuna wanawake wana akili kushinda wanaume wengi sana. Kuna wanawake wamemshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule utume wake akapewa ushauri na wanawake, wanaume iliwashinda. Kwa hiyo Umm Ma'bad akaamini kwamba hawa hapa hapana matatizo, hapa ni mahala pa kuaminika. Umm Ma'bad akawaruhusu kwenda baada Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka idhini ya kumkama yule, akawaruhusu wakamkama. Lakini katika tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyatokea mtu aloweza kumsifu Bwana Mtume kama Umm Ma'bad kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni mtu hakukaa naye zaidi ya nusu saa, lakini kitu alokiona ni kitu ambacho kwamba wengi hawakukiona, hata wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakukiona. Maumbile ya kawaida hakuna. Hata mimi unena siku zote natamani hawa washairi wenye kutunga shiri za kumsifu Mtume waitukue hizi sifa za Umm Ma'bad watufasirie kwa mashairi. Ya rate waandame hizi sifa alozitaja Ummi Ma'bad, kisha wazitaje moja baada moja kwa mashairi. Ummi Ma'bad asema sijawahi kwanza mimi kuona mbuzi kumkimbilia mwenye kukama. Kawaida mkamaji humkimbilia nani? Lakini mbuzi alijileta mwenyewe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo tabia. Ukiwa wewe Mwenyezi Mungu amekupa sikitiko, hayawani hakukimbii. Na ukiwa wewe una tabia ya nzito, hata kijana chako hukukimbia. Wajua kuna watu akishika mtoto hulia. Na upepo mbaya, huna upepo mbaya, una roho mbaya. Na kuna mtu wewe utashangaa, hili jana halina imani, huyu amekuya mgeni akimbeba makini. Yani ule ana atifia, ana hanana. Wewe angalia wale madaktari wa majibwa, lile jibwa wanataka lakini akipekewa yeye mwangalie lile lile jibwa ambalo mtu akipita kwa nde hata hamuoni, hata kutoka haoni asikii. Mmepelekwa kwa daktari, hamuhisi mwanzo, hamuhisi mwisho, mwenye talala shikwe huku shikwe huku, kama silo lilizunguliwe yao. Au hamwaona nyinyi haya? Wewe ujiulizi kipi hayapigwa sindano huyu, hakupewa chakula, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kuna Bluetooth, ita Bluetooth, ita Wi-Fi, ita sijui infrared, ita utakayo. Kuna connection za nyoyo za binadamu kwa binadamu na binadamu kwa soko wa binadamu. Angalia wale wenye kulea nyoka. Tasema kuna nyoka amemlea amemzoea, lakini we muite mahala popote kuna nyoka atakuya. Huyu wako amemzoea, atakuya, amshike, amtie kwenye tundu, ende naye. Ule nyoka atakuwa na mitakuro, lakini yeye haogopi kwa sababu ajua mimi sikuja kwa nia ya nini. Siku moja mwanadamu alizungumza na nyoka, alimwambia, nyinyi nyoka nyinyi maadui sana, nyinyi nyoka maadui sana wallahi. Mtu ipitia tu mkamdona pap ukamuulia.
Akamwambia sisi itikadi yetu tukimwona mwanadamu kwa mwanadamu ya kufanya nini? Kutuua. Sasa ile ni self defense, hatuna lengo jingine. Lakini nyinyi wanadamu ndo maadui, kila siku utengeza silaha za kumalizana nyinyi. Nyinyi mmesikia nyoka yao wametengeza silaha mpya ya kuua nyoka mwendani wake? Hatujajaliwa hata siku moja kuunda hata panda ya kumuua nyoka mwendani wangu. Kinyinyi ni wakorofi. Kila siku mwapangana tena, mwasema hii imepitiwa na wakati, sasa taka kuzua mpia. Kama haiui ile ona hii pia achelewa, ngao hutoa wasia. Manake kwa lugha yetu hii ya Kihindi, manake kuna, nakumbuka safari moja kule kwetu kuna bwana alikuwa usafiri ukashambuliwa na mashifta. Basi kuna mwendani wake pembeni mwake alipigwa rasasi. Sasa akautoa story, bwana, rasasi zao sizo za Kihindi, hakuna kutoa story. Si tumezoea zile za Kihindi, ule akipigwa atakuwa akisema sijui mmefanya hivi ni fulani. Anasema hizo ukipigwa hata shahada huna nafasi ya kuipiga hapo kwa hapo. Kwa hiyo rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanyama walikimkimbilia. Hichi kisa ni kirefu, nimalizie hichi, tutakuja kuziendeleza hizi sifa moja baada moja tuichambue. Safari moja Madina kulikuwa na ngamia Harun. Harun maana yake ni ngamia amevuka mipaka. Yaani ngamia ametoka kwenye mipaka ataka kuuma tu, haoni asikii. Na ngamia akikasirika, baba ni hayawani mbaya sana. Ikawa watu wote hukimkimbia. Akaja akaelezewa Mtume swalla sallam, akamwambia Rasulullah, kuna ngamia kule Tanadda ametoroka na hataki kukurubiwa. Mtume swalla sallam akamwambia mwenyewe ngamia, waruhusu mimi nende? Akamwambia Rasulullah, usiingie, ule ngamia amekuwa hasikii lugha. Akamwambia we niatia mimi na yeye. Jamaa wakawa wote wameketi tayari na mikuki na vyembe, ili wakati wote akimshambulia Mtume Mtume akamwambia hakuna mtu kutaharaki. Mtume swalla sallam akaingia kwenye lile boma, kuingia akaenda ule ngamia mpaka karibu ya ngamia, ule ngamia akateremsha kichwa mpaka shikioni kwa Mtume swalla sallam. Sasa watu kaushangaa, huu ngamia ameteremsha kichwa mpaka kwenye shikio la Mtume, hawa hunena? Basi Mtume swalla sallam akanyamaa. Mtume swalla sallam akamuuliza ule mwenye ngamia, ndo huyu ngamia amenishtakia mambo mawili. Asema wewe wamfanyisha kazi za dharubu na chakula ni kidogo. Akamwambia ni kweli ya Rasulullah, ni kweli, na kuanzia leo nimechukua ahadi nitamlisha na bila kazi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na hii si ajabu. We ajabu la zaidi, safari moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipambana na mbedui. Mbedui atoka kumwinda yuru burukenge. Mwaliwa burukenge? Maana Waarabu wayapenda kweli yale. Na huku kwetu kuna sehemu za siu wayapenda. Ha, mi unilishi lile. Kule Mukalla utaiona yametiwa kwenye matundu toa ulimi. Upigwa bei. Huchoma kama samaki wale. Sendro kaulishwa kaona chicken tikka miuru mingine. Basi na wale wao kama ntamu, kuna zingine. Hata Mtume swalla sallam alikurubishwa na Khalid bin Walid akamwambia mimi sili, sikuzoea kwetu. Na mimi pia sili, sikuzoea kwetu. Tupeni wao kuku. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia ule mbadui, bashuhudilia kuamini Mtume, akamwambia mimi siwezi kushuhudilia mpaka akushuhudilie huyu mnyama. Akikushuhudilia huyu na mimi nitakushuhudilia. Mtume swalla sallam akamwambia ule mnyama, hey, washuhudilia mimi ni mtume? Ule mnyama akasema nashuhudilia wewe ni Rasulullah. Ha, mbadui mwanzo alimrusha. Mtume akamwambia la, mtukue, hakuna kiumbe chochote ila uzungumza, lakini sisi hatufahamu. Mwenyezi Mungu anena yeye, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna. Kila kiumbe huzungumza, sisi tu hatufahamu. Sasa Mwenyezi Mungu ametaka wewe ufahamu, akamtukua. Hata yasemekana wakati wa Nabii Allah Musa, kuna bwana mmoja alimwambia Nabii Allah Musa, bwana, mimi nina ombi, wewe huzungumza sana na Mwenyezi Mungu, hela ukenda maraini Mwambie namuomba aniruhusu na mimi hawa kuku na paka na mbuzi walioko nyumbani nijue hutia story gani, tamani na mimi nisikie. Na hakika saizi story zao nzuri sana. Musa akamwambia, haya, muna umuhimu gani, utakunwa nini mbuzi unena? Haya Musa, tafadhali na kuomba kwa hisani yako. Nabii Allah Musa, muhimu wewe si niombe, si mmekupa wewe, nenda kamwambie tu. Nabii Allah Musa akaona haya huwa makubwa, akaenda. Sasa Nabii Allah Musa hakulitukulia umuhimu lile, akaenda siku amekwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, aenda zake. Mwenyezi Mungu akamuuliza, ya Musa, si umetumwa wewe? Ah, ya Rabbi, mambo utumwa mwingine hauna mpango. Wewe umetumwa, tumwa hauawi, wewe eta tu utumwa. Akamwambia fulani, akwambia ataka kusikia wanya, akamwambia mmemruhusu bana. Ule bwana ameketi usikia kuku ukitia story. Kumbe raha hutekesha, kumbe hawa. Bas sasa alikuwa kwa na kuku, kuna najibwa pale nyumbani, na ye maskini waleka wa hupigania chakula. Ule kuku mwambia jibwa, ni atia mimi kidogo tu hichi, wewe utakula kesho. Ule umwambia ni atia mimi na mimi wewe utapata mifupa mifupa, mimi misili mifupa bana, wewe ni atia mimi mbofulo ini imebakia, ni atia mimi nile. Umwambia amwambia sikiliza. Kuku amwambia mimi nitakupa siri lakini usitoe. Haya, siri gani? Asema muone ule mbuzi kesho atakufa. Ule mbuzi akifa itabidi atupwe, utapata kula wewe mzima. Kweli? Kaambia kweli, lakini usitoe siri. Sasa wao hawajui kama ule mtu wasikia kweli, mbwana mbuzi siku ya pili akafa. Hawa kumbe hujua kama kuna watu watakufa. Haya, wakaketi hivyo hivyo hivyo, baada ya siku tatu tayari mbwa ndazi imemshika. Ni atia mimi lihamri andazi, ni atia mimi. Bana nitakupa siri. Wajua we, hapa nyumbani kutatokea msiba, ule ng'ombe atatindwa, we utapewa maderere. Kweli? Kaambia kweli. Mara kweli kukafa babake ule mwenye asikia hayawani kuzungumza. Hawankwe. Haya, kaketi kama wiki namna nini, ukurudi bana, tia mimi bana, kuangalia kaimati pia wewe utakula kaimati, mbona kaimati wapi na wapi? Mimi nandaa. Kaambia sikiliza, nikwambie kitu, huyu bosi wetu kesho atakufa. Ule bwana alikwenda kwa Musa akamwambia, hey Musa, basi mwambie Mungu sitaki tena stori zao. Mimi nilikwambia wewe hayakufai, hayana maana, wewe umeshikilia, umeshikilia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.